Bazo TV.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi ndugu Justice Kijazi amekipongeza Chama cha Mapinduzi CCM kwa kujipambanua vyema katika kushiriki shughuli za maendeleo. Hayo ameyasema aliposhiriki maadhimisho ya miaka 43 ya chama hicho yaliyofanyika katika kata ya Puma wilayani Ikungi. Akitoa taarifa fupi ya ujenzi wa jengo la bweni la wasichana la shule ya sekondari ya Puma, amesema chama hicho kimezidi kuwasisitiza watu kushiriki shughuli za maendeleo na sio vinginevyo.
Kwanza niwakaribishe, lakini tulikopo hapa sasa hivi ni kwamba ni kwenye mradi ambao tumepewa pesa na TEA takribani milioni 75 kwa ajili ya kujenga hostel ya watoto wa kike. Mradi huu tumepewa na utakuwa ni mwendelezo kama wa miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu tunatakiwa tuwe tumeshakamilisha. Mimi nikishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuliona hili kwamba chama wamekuja kuongeza nguvu ili tuweze kwenda kwa spidi zaidi, na wamekuja kuangalia kwamba hela za serikali ambazo zinaletwa kwenye halmashauri zinafanya kazi ambayo inatakiwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, sio hicho tu, milioni 75 hazitatosha, lakini katika bajeti ya halmashauri tumetenga milioni 30 kwa mwaka unaokuja kwa ajili ya kumalizia hostel. Hii hostel mpaka ishe itakuwa inatakiwa tuwe na takriban milioni 110 mpaka milioni 120. Lakini tumetenga kwenye bajeti kwa ajili ya kuongezea nguvu za wenzetu hao wafadhili wa TEA ili kuweza kumaliza tatizo kubwa hili la watoto kutokuwa na sehemu ya kukaa, kwa sababu sasa hivi unakuta kwamba watoto wanatoka mbali kuja shuleni na kurudi, hasa watoto wa kike, kitu ambacho si kizuri kwa wao kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Kwa hiyo hilo tumelifanya Mheshimiwa. Ni kwamba tumepata tena takribani milioni 62 kwa ajili ya kujenga vyumba vitatu kwenye shule ya Msungua.
Ni wa darasa. Msungua, Sepuka pale.
Kwa hiyo ni takribani milioni 130, 140 ambazo tumezipata kwa kipindi hiki kifupi kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuchangia katika maendeleo ya elimu kwa ajili ya halmashauri yetu. Kwa haya machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme na kushukuru ni kwamba tunapata hela nyingi. Serikali inafanya kazi kubwa. Tunapata takribani milioni 110 kila mwezi kwa ajili ya elimu bure. Lakini tumepata tena takribani bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya.
Oh.
Tumepata takribani bilioni 2 kwa ajili ya kujenga chuo cha VETA ambao sasa hivi wameanza kukia eneo. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuielekeza serikali kutekeleza ilani ya Chama cha
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida Mheshimiwa Juma Kilimba naye akaunga mkono kwa kutoa shilingi 500,000 na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Elibariki Kingu kukabidhi shilingi 200,000 ili kuongeza kasi ya ujenzi wa jengo hilo.
Mapinduzi.
Na kwa nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, vitanda vya hosteli mimi mbunge wao nimeshavichonga na vimeshakabidhiwa shule.
Naam.
Kwa hiyo vitanda vya hosteli vipo na kama vitakuwepo vya mapungufu vingine vitaongezwa, lakini zaidi ya vitanda vingapi tumesha 20.
Tayari mmeshakabidhi.
Nimeshachonga mimi mbunge wao, lakini pia tutajitahidi kwa fedha za jimbo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe na hosteli mbili kwa sababu Puma hapa ndo image ya jimbo la Singida Magharibi, ni kama center.
Hongera sana.
Kwa kweli ni shukuru na mimi niendelee kuishukuru sana serikali ya Rais Magufuli. Sisi tunakuwa visemeo, lakini fedha zinakusanywa na rais kwa uadilifu mkubwa na kwa ajili ya kuja kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo nimekuwa ni baraka kubwa sana. Na pia niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima yako na kwa ruhusa yako, nimpongeze sana mkurugenzi wa halmashauri kwa kushirikiana na ofisi ya kamisa wetu mkuu wa wilaya. Maana tulipofanya lobbying ya kupata hizi fedha tulipewa muda mfupi sana kuhakikisha maandiko yanaandikwa. Kwa kweli nimpongeze sana mkuu wa shule huyu. Huyu baba tulipomuita wako na afisa elimu, yuko wapi yule afisa elimu? Nisipomtaja hapa nitakuwa pengine nimemkosea. Hebu sogea hapa watu wakuone.
Kwanza nawapongeza sana mkurugenzi wa shule, mwenyekiti wa kata hii hapa, sababu mwenyekiti wetu ndio amekuwa msimamizi mzuri, mwenyekiti wa wilaya na wananchi wote wa hapa kata ya Puma. Nawapongeza sana sana kwa juhudi. Kwanza shule yenu ipo kwenye mandhari mazuri sana, na pili, namna ambavyo mnaendelea kuitika na kuitika shughuli za kimaendeleo, labda kuimarisha hii shule. Na wamezungumza mengi shughuli za kimaendeleo ambazo zimeanza, na haya yote ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi.
Kwamba namna ya kuweza kufikisha elimu kwa watoto wetu katika kila eneo, na shughuli zote za kimaendeleo zimeelezwa kupitia ilani yetu ya uchaguzi. Pamoja na hayo, kwa sababu yamezungumzwa, wamezungumza viongozi hapa, mkurugenzi mmeona juhudi zake, mheshimiwa mbunge, wabunge wote wawili. Lakini mimi nasema kwa sababu sisi pamoja na kuwa ndio wenye ilani, ila nitasema neno kidogo, na mimi nitawawekea 500,000 kwa ajili ya kuendeleza shughuli. Nitawawekea 500,000 ili muweze kunani kwa utaratibu ambao mtakuja kuupata kupitia ofisini kwetu hapo, ili mtapata kwa ajili. Na leo tunasema kwa sababu ni siku muhimu sana katika miaka 43, kwa sababu tunasema tuliahidi na tumetekeleza, lakini sasa tunasema tunaahidi tena kwa nguvu zaidi. Nasema hapa kazi tu. Asanteni sana.
Tumepanda miti ipatao 700 katika eneo la shule. Miti imegawanyika katika maeneo matatu: na miti ya mbao, miti ya matunda na miti ya kivuli. Tunamshukuru Mheshimiwa Elibariki Kingu, mbunge wa jimbo la Magharibi, kwa msaada aliotupatia wa 200,000, ikiwa ni kwa ajili ya kuwaunga mkono vijana wa CCM waliokuja katika kutekeleza ilani yetu. Tunamshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ndugu Juma Kilimba, kwa nguvu aliyoitumia ya kutupatia shilingi 500,000.
Asante kwa kutazama Bazo TV Tanzania.